Kusikia jina la Polepole ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka alipoibuka ghafla baada ya uchaguzi wa 2015.
Muda huu ndugu zangu, mimi naitwa Humphrey Polepole, ndugu yenu, nakuja kuwakumbusha kwamba leo tarehe 31 ya mwezi Julai ya mwaka 2025, siku ya Alhamisi, panapo majaliwa saa 2 kamili usiku ninazungumza na umma wa Tanzania. Hii itakuwa hatua ya tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kutoa barua, nilimwandikia Mheshimiwa Rais ya kujiuzuru nafasi zangu zote kwenye serikali. Hatua ya pili nilifanya mkutano na wanahabari tarehe 18. Hatua ya tatu ninaendelea kujenga hoja kuhusu umuhimu wa Chama cha Mapinduzi kuzingatia katiba, kanuni na desturi zetu nzuri tunapokuwa tumefika katika mwaka wa kufanya mabadiliko ya uongozi kwa wanachama wetu tunaowapeleka katika kugombea nafasi za dola, nafasi ya urais. Sasa hiyo ni rai yangu kubwa, na leo nitakwenda hatua moja mbele, nitaeleza kwa ushahidi kwamba kwa nini ni muhimu tufanye mabadiliko haya. Hii ninaisema kwa uzoefu wangu, lakini pia kwa kusikiliza umma, na kila mtu anaweza akasikiliza umma na akatoa hukumu yake mwenyewe, lakini ni muhimu sana. Na ninasema pia turekebishe yale ambayo tumeyakosea, na hasa katika kuwapata wagombea wetu wa urais katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kosa ambalo tulifanya katika mkutano mkuu wa mwezi Januari mwaka 2025, mwaka huu. Na niwatie moyo viongozi wetu kwamba kukosolewa si dhambi na wasijisikie vibaya. Fungu la 59 la mwongozo wa chama wa mwaka 81 ambao ni sehemu ya misingi ya chama chetu inasema kukosoa, kujikosoa na kukosoana ni jambo muhimu kwenye chama chetu, na hasa tunapowakosoa viongozi hawatakiwi kukasirika, imetumika lugha ya kununa, bali wanatakiwa kujirekebisha. Niwatie moyo wasiangalie nani ameleta ukosoaji, wakitazame Chama cha Mapinduzi, watazame nchi na taifa letu. Sasa mtu mmoja anasema vipi wasiposikiliza? Mimi nasema hivi, kuna pande mbili. Huko upande mmoja niko mimi, kwa kweli niko mimi, na upande wa pili wako viongozi wetu wanaotakiwa kufanya uamuzi.
Hivi unaweza kusema kwamba Humphrey Polepole ni kada wa Chama cha Mapinduzi? Mimi nimekuwa katika kwa mweka hazina, sijawahi kusikia jina la Polepole ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka alipoibuka ghafla baada ya uchaguzi wa 2015 akawa katibu mwenezi. Kwa hiyo huyu mtu hana historia katika Chama cha Mapinduzi. Hajawahi kuwa na uongozi wa aina yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi mpaka alipopata ukatibu mwenezi. Kwa hiyo anaposema kuhusu mila, desturi na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, najiuliza huyu mtu ambaye hajawahi kuwa kiongozi katika chama hiki mpaka alipopata ukatibu mwenezi, anajuaje utaratibu, tabia na mila na desturi za Chama cha Mapinduzi? Saa ingine hata kujibu kuhusu haya anayosema ni kumkuza bila sababu, kwa sababu mimi simchukulii kwamba ni mtu ambaye ana moral authority, yani ana sifa za kukikosoa Chama cha Mapinduzi.